Majonzi, huzuni na kilio vilitanda katika kijiji cha Kianjokoma katika kaunti ya Embu wakati wa mazishi ya Benson Njiru Ndwiga na kakake Emmanuel Mutura Ndwiga waliopatikana wameuawa baada ya kutiwa mbaroni na polisi Agosti mwaka huu. Baadhi ya waombolezi walilemewa na majonzi. Mamia ya watu kutoka sehemu mbalimbali za nchi walifika ili kuwapa mkono wa buriani.
We want justice for these comrades and it will stop with them. You can't kill us in universities and come and kill us at home.
Viongozi waliofika mazishini walipigania haki kwa kaka hao, kwani walipatikana maiti baada ya kuwa mikononi mwa polisi.
Tungetaka hii maneno ya watoto, rais uingilie mwenyewe.
Najua wako na mkubwa na mkubwa yake na mkubwa ya mkubwa yake na waziri ambaye anasimamia usalama ambaye anaitwa Fred Okengo Matiang'i, ambao leo mi nataka ajiuzuru.
They must be arraigned in court for murder. Not a week from now, yesterday. The third thing, they must be held personally liable and compensate for the loss of these two lives.
Wazazi wa ndugu hao hawakuwa na uwezo wa kuzungumza.
Neno la Mungu linatuhimiza juu ya upendo, juu ya upendo. Na hakika kama wewe ni binadamu na uko na upendo, uweke upendo katika roho yako, utaweza kumtendea mtu ule mwingine mambo mabaya.
Spika wa Bunge la Kitaifa Justin Muturi amesema kuwa iwapo serikali haitajibu maswali kuhusiana na vifo vya ndugu hao, basi maandamano yatashinikiza hilo.
From here we call for immediate release of the investigation result. Haki for Benson, haki for Emmanuel, haki for Kimathi. We must demand it.
Ukaguzi wa maiti ulionyesha kuwa kaka hao walipigwa kwa kifaa butu na kupelekea kufa kwao. Maafisa wa polisi wamekuwa wakidai kuwa waliruka kutoka kwa gari la polisi lililokuwa kwenye mwendo wa kasi. Kilio cha familia ni ukweli ujulikane na wanaohusika wawajibishwe.
Wengine wasema tu kule kando.
Dan Kaburu, K24, Wikendi.